Asante. Andũ a mairo ithatũ mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Hapa ndio maili tatu. Mimi nasikia hapa maneno ikiamuliwa hapa imekwisha. Hapa ndio mnaamua maneno. Sisi tumefurahi sana watu ya Zoe kwa sababu hii maneno ya kuinua mahasla ndio naibu wa rais amekuwa akiongea. Watu wengine wanasema haiwezekani. Si tumeona hapa inawezekana? Inawezekana ama haiwezekani? Sisi tumefurahi sana kwa sababu tumekuta mfano ya vile naibu wa rais anasema ya kwamba inawezekana mtu wako chini asaidiwe, ainuliwe, aweke biashara yake na asimame. Hiyo maneno inawezekana ama haiwezekani? Kwa hivyo sisi tumefurahi sana na tutapongeza hili kundi la Zoe na wale wamesaidiwa. Tumepata ushuhuda na tumefurahia. Sisi huko kwetu Nyeri tumesimama imara 100% na huyu naibu wa rais. Hapa umesimama na yeye. Na naibu wa rais, rais wetu jana ameongea vizuri sana. Amesema kuna watu wamekuja wanataka kuchukua nyasi yetu kukamua ng'ombe yetu, na amewakataza. Ng'ombe yetu tulinunua, tumechunga, William Ruto na Uhuru Kenyatta. Sio ni ng'ombe yetu? Sio ni ng'ombe yetu? Mbona hii akina Raila wanataka kukamua ng'ombe yetu? Mtawakubalia wakamue ng'ombe yetu? Na huyu Musalia, ng'ombe ni yetu, tumechunga, tumepatia nyasi, wanataka kuja kukamua. Na sisi siku tulikuwa tunatafuta hii ng'ombe na kuchunga, hawakuweko. Kwa hivyo rais amewapatia ilani, ng'ombe ya wenyewe muachane naye, mwende mtafute ng'ombe yenu huko msituni, mupee nyasi, mukamue huko. Lakini hii ya yetu ya Uhuru Kenyatta na William Ruto na sisi wote, hiyo ni yetu, tuendelee kukamua na nyasi yetu na ng'ombe yetu. Watu ya maili tatu mtasimama na huyu naibu rais 100%. Unajua tunaambiwa ati ya kwamba wanaume wanakutana Nairobi watafute mwanaume moja tusukumiwe kwa nguvu tuachane na naibu wa rais. Inawezekana? Inawezekana? Watu ya maili tatu mnaweza sukumiwa Raila Odinga? Hamwezi kubali? Na hii kijana ya Moi na hii mtu ya anaitwa Musalia anangojea kupewa akiwa nyumbani.